Matene ma tene biu kuenjes niwetie kiu kana.
Kama nikiwa administrator wa hii area, hili jambo limetusikitisha sana. Kama serikali tunachukua hatua kwamba tu evacuate wale ambao wako karibu na eneo hili ambalo limeporomoka, kwa sababu huenda hivi karibuni kutakuwa na shida kubwa. Kwa hivyo tutajitahidi kabisa kama serikali tuone ya kwamba mambo yamekuwa sawa, tukishirikiana na idara ya Red Cross tuone vile hawa watu watakaa. Nikiangalia naona ni kama familia kama 20 hivi, na tunaonelea kwamba tutawapeleka kwa labda makanisa tukiendelea kutafuta vile tutawatafutia mahali pa kuishi, na pia watoto pia watakuwa pale kwa sababu ya shule, na tutaongea pia na walimu pia waweze kuelewa hiyo shida vile ilivyo. Kama serikali tutachukua jukumu la kuwaelimisha, kwa sababu hatuwezi kubali wananchi wa labda waendelee kuumia, kupoteza maisha. Lazima tujitahidi kabisa kama serikali tuwasaidie, kwa sababu tuko hapa kwa sababu yao.
Jina naitwa Florence Mutunga kutoka eneo la hapa Mutongu Village. Sasa tungeomba serikali tusaidie, kwa sababu hili janga limetukumba hapa ni mbaya sana. Ikiendelea hivi hivi usalama wa usafiri hautakuwa mzuri, na tungeomba hata wakilishi wa hii eneo watusaidie. Tuliwaomba kilio tangu juzi na bado hatujaona usaidizi wowote. Red Cross walifika tu wakaangalia na tujawaona usaidizi wao mpaka sasa. Tungeomba serikali tusaidie, sikie kilio chetu na tusaidie jameni, sababu tuko katika hali mbaya sana.
Kati Mutunga Mutie, mimi ni mwenyeji hapa, ni mkaaji hapa, ni hii boma yote, hii boma mimi ni mzaliwa hapa. Sasa sisi mambo imekuwa wasa hapa. Mitaro, mporomoko umekuwa mwingi. Sasa hata nashangaa sasa tutafanya aje? Mimi naona mambo imekuwa zaidi. Hapa kuna kaburi za wazazi wangu ziko hapa, my grandparents ziko hapa, my brother ziko hapa, uncles, kaburi yote iko hapa, na hiyo almost itaenda, na ingine zimebebwa, na kuna wengine hata waliaga kitambo na kaburi yao iko imeenda. Sasa mimi nashangaa sasa itakuwa aje sasa. Sasa mambo si mazuri. Mimi nikiona hiyo kaburi Kaburi inabebwa, unasikia vibaya sana, unasikia huzuni. Sasa unashangaa sasa ile ikiporomoka, uanze kuona watu wako waliaga zamani, uanze kuona mifupa, itakuwa aje sasa? Sasa mimi sasa nashindwa sasa kabisa, nashindwa. Ala, kwa majina ni Josephat Mutunga Mutie, mimi ni mkaaji wa hapa. Sasa hii ripoti nimepata jana, juzi nilikuwa Machakos na ndio nimekuja kuona, nikapata kweli mambo ni mbaya hapa. Nikapata mporomoko kila mahali, yani ni kubaya zaidi. Sasa ndio sasa nimepata watu wengine wa familia yangu wamehama, ndio mahali safe. Sasa tulikuwa tu tunangoja tu serikali tuone vile inaweza tufanyia kwanza. Tunasema juu pale chini hii mporomoko kama anaweza kuja watuwekee gabions, watuwekee yani wazuie hiyo mchanga kuteremka. So sisi tuna option nyingine sasa, tunangoja tu tuone serikali kama ita kwama kwa kwetu naona ni ngumu juu hapa sisi tumekaa hapa hizo miaka tumeinvest hapa, mambo yetu iko hapa. Haya, kuna makaburi ya watu wetu watu wako hapa. Sasa sijui kama vile itakuwa. Kweli kweli wakuje watuwekee magambions, watutengenezee tu nani kama inawezekana.
Jina ni Mary Mwongela. Hii kitu kuna wakati mwingine ilikuwa haijaanza wakati huu. Kuna wakati mwingine ilikuwa ikaporomoka. Hata ng'ambo ile kuna watoto wawili waliangukiwa na manyumba wakafa. Na hata hapa kuna Red Cross walikuja, kuna nyumba walijenga hapa. Kwa hivyo hii kitu sio ya leo ama ya jana, ni kitu ilianza kitambo, na serikali imekuwa ikijikokota kutusaidia. Sasa ndio tunashindwa, inangojea tuishe ndio itusaidie ama nini? Asante. Majina langu naitwa Mary Mwongela. Mimi ni mkaaji wa hapa. Usiku wa kuamkia Jumamosi ndio tuliona hii ardhi imeanza kukatika. Sasa hapo tukakaa tu tukiangalia, ikifika kitu kama saa 4 ikaporomoka zaidi mpaka choo ikaanza kuenda, mandizi ikaenda. Sasa hali ikakuwa mbaya kwa watoto. Wakati kama huu kuwatayarisha wakienda shule tumekuwa kwa hali ngumu sana, maana tunalala kwa majirani. Sasa tuko na shida. Sasa tungeomba serikali iweze kutusaidia, tuko kwa shida sana sana juu ya watoto, hata sisi wenyewe hatuna amani tukiwa mahali hapa. Mkaaji wa hapa, hasara imeingia sana, mashamba, chakula imeenda, mahindi imeenda, mandizi imeenda, miti za avocado zimeenda, choo zimeingia. Sasa tumekuwa hatuna makao, hatuna amani.
Jina naitwa Luthi Mwongeli Kamenzi. Mi nimeishi hapa kwa miaka 17 tangu mzee wangu akufe, na sasa naona mporomoko wa ardhi ukianza, na sasa kaburi yake imeanza kuchimbika. Naomba serikali mnisaidie kumhamisha hapa, mpeleke mahali ingine. Mi niko na watoto 5 na hata nashindwa vile tutakaa. Mi nikiona kaburi ya mzee wangu ikienda inanikumbusha vile niko na kilio kingi na huzuni mwingi kuona mifupa yake. So naomba serikali mnisaidie.
Mporomoko hii wa udongo hii imeleta shida sana, inatuhangaisha, hata kulala ni shida, usiku inaanguka, tunakaa yaani kwa woga sana. Ile kitu sasa imeleta shida ni maji, haina mwelekeo, hakuna mahali haipiti. Manyumba imejengwa kwa wingi hii kijiji, sasa kila mahali ni maji maji, sasa inakuja kuishia hapa. Mporomoko hii naye sasa imekuwa tisho sana mpaka kwa watoto, wazazi wao hawalali kwa amani. Shida imekuwa mingi sana. Ile kitu tungeomba serikali ya kaunti na serikali kuu iingililie kwa haraka, tupate usaidizi wa haraka, vile hii mchanga iwezi endelea na kubomoka, ndio tuwe na amani, tuwe tunaweza kaa vizuri. Zamani sana, ni juzi juzi hii mvua imekuja mingi sasa ndio hiyo maneno imeanza kuleta shida. Zamani haikuwa inabomoka sana hivi, lakini sasa imekuwa wazi sababu ya manyumba kuongezeka kujengwa kila mahali. Ile kitu tungeomba tu, mingi zimeshaenda na maji, miti, mandizi, choo zinaanguka, matunda yote imeshaenda.
Hakuna kitu imebakia na salama area hii. Hata manyumba sasa ndio tunahofia zinakuja next zianze kubomoka. Hapo ndio.